Wajibu wa kuhakikisha masuala yote ambayo yanakwenda kinyume na fair play yanachukuliwa hatua hapo hapo kabla hayajaenda mbali zaidi. Lakini vile vile kwa tuna mechi nambari 4, hii ni mechi ya Coastal Union na Lipuli, ni mechi ilichezwa Tanga. Na baada ya mechi washabiki nao wa Coastal Union waliingia kwenye pitch kwa maana ya kushangilia au kusapoti timu yao. Kwa hiyo na wao Coastal Union wamepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ile ile 43(1) inayohusiana na udhibiti wa klabu. Lakini kwa vile matukio yanayohusiana na klabu ya Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani yamekuwa yakitokea, huu sio msimu wa kwanza. Wakati Coastal Union wanacheza daraja la kwanza tuliwahi kuwaondoa, kuwafungia kutumia uwanja wa Mkwakwani kwa mechi tatu, wakalazimika kucheza mechi nafikiri uwanja wa Karume Dar es Salaam. Lakini vile vile huko nyuma bado kuna washabiki wa Coastal Union bado walikuwa wanaingia viwanjani. Cha kwanza tuwashukuru viongozi wa Coastal Union, na wao walikuwa mstari wa mbele kukemea hivyo vitendo na kuwaelimisha washabiki wao kwamba next time wasiingie katikati ya uwanja au kwenye pitch baada ya mechi kumalizika. Lakini bodi tumekwenda mbali zaidi kwenye swala hili kuhakikisha kwamba linakomeshwa au linakoma kwenye uwanja wa Mkwakwani. Cha kwanza tumemwandikia security officer wa Coastal Union. Mnajua kwa mujibu wa club licensing kila timu inatakiwa, kila club inatakiwa iwe na security officer wake. Kwa hiyo tumemwandikia security officer wa Coastal Union atupe mkakati wake wa ulinzi wakati timu yake inacheza kwenye uwanja wa Mkwakwani. Moja ya eneo ambalo tunataka tuainishie analifanyaje kazi ni hilo la washabiki wa Coastal Union kuingia kwenye pitch baada ya mechi. Kwa hiyo yeye kama mtu ndani ya klabu atakuwa mtu wa kwanza. Hatumaanishi kwamba hilo jukumu linakuwa la kwake peke yake, hapana. Yeye atupe mkakati wake. Kwa hiyo tutakaa na maofisa wa polisi wanaoshughulika na masuala ya ulinzi na stewards kuhakikisha kwamba matukio ya namna hiyo hayatokei, kwa sababu cha kwanza ni kinyume cha kanuni, lakini yanaharibu taswira ya mpira wa miguu. Tunajua ligi ina official broadcaster, baada ya mechi anatakiwa afanye interviews, lakini hawezi kufanya interview hata kama akifanya katika mazingira ambayo washabiki wamejaa kwenye pitch, inaleta picha mbaya kwenye ligi yetu. Lakini vile vile kwenye mechi ya namba 9, Young Africans na Mtibwa, klabu zote mbili tumezipa onyo kali kwa sababu hazikuwasilisha team match list zao kwenye technical meeting. Kwa mujibu wa kanuni, kila timu inapokwenda kwenye pre-match meeting saa 4 asubuhi inakwenda na orodha ya wachezaji itakaowatumia kwenye mechi ya jioni. Kama kutakuwa kuna ulazima wa kuamend hiyo listi utafanyika baadaye, lakini kwa mujibu wa kanuni wanatakiwa. Kwa hiyo tumewapa onyo kali kwa maana timu zote mbili, Yanga na Mtibwa. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo mwamuzi Sylvester Mwanga kutoka Kilimanjaro, yeye alikuwa ni mwamuzi msaidizi. Kwa hiyo yeye amepewa onyo kwa kutokuwa makini kwenye uchezeshaji, hasa kwenye eneo la offside. Lakini kamishna wa mechi hiyo anaitwa Bwana Juma Chaponda kutoka Tanga, yeye amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutoa taarifa sahihi kuhusiana na matukio yaliyokuwa yanatokea wakati wa mechi. Na yeye ameadhibiwa kwa mujibu wa kanuni ya 40, kanuni ndogo ya kwanza inahusika na udhibiti wa makamishna. Lakini kwa tuna mechi nambari 10. Hii ni mechi ya Azam Football Club na Mbeya City. Hii mechi ilichezwa Agosti 23. Katika mechi hiyo mwamuzi Jimmy Fanuel kutoka Shinyanga amefungiwa mechi tatu, sorry, amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutafsiri.
Michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.